Hello wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni, mimi hapa naitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka mwili mzima. Kwa hiyo kama we ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba uweze kusubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe mwenyeji basi karibu tena, karibu sana. Leo nimekuja kuongea kitu kizuri ambacho naamini kitawanufaisha watu wote ambao mtaangalia video hii. Kwa hiyo ili uweze kunufaika, hakikisha unaangalia mwanzo mpaka mwisho. Okay, basi nimepata maswali mengi sana. Kuna watu wananifuata wengi sana wananiambia, yani tusiponyoosha nywele, yani sizipendi. Yani mtu asema nisiponyoosha nywele zangu sizipendi. Na nywele za asili lakini nisiponyoosha ni sizipendi, nazichukia kwa sababu ni ngumu, zinakakamaa, ni sizipendi hata kidogo, sizifurahii. Kwa hiyo yani inanibidi tu kila mara ninapoosha niende kuziblow dry au kuzinyoosha. At least zitakuwa laini na zitanifurahisha, yani zitanipa moyo wa kuendelea kuzipenda. Lakini bila sivyo siwezi. Kwa hiyo tufanyeje ili tusinyooshe nywele zetu na ziwe laini? Yani hilo ni swali ambalo nimepata watu wengi sana. Watu wengi sana wenye nywele za asili, nywele zao zinawakera kwa sababu tu hawajui namna ya kufanya ili nywele zao ziweze kuwa laini bila kwenda kunyoosha, ziweze kunyooka vizuri bila kwenda kunyoosha. Kuna mbinu ambayo nishafundisha ya ukishamaliza kuosha nywele zako unapaka leave-in condition, mafuta, shea butter, unafunga mabutu. Lakini watu wengine haziwasaidii vizuri, sijui au hamjui kutumia. Kwa hiyo mnakuta nywele zenu ni ngumu, ni zinakakamaa mpaka zinawakera. Watu wengine ndio wanaishia kwenda kuweka dawa, kuweka kali kwa sababu nywele tu zimewakera, zinakuwa ngumu, zinakamaa sana. Sasa leo nimekuja kuwafundisheni namna ya kufanya nywele zako ziwe laini muda wote, muda wote. Yaani una nywele natural lakini kila muda ukifanya hivi ni laini, inavutia. Sawa eh? Kwa hiyo ungana na mwanzo mpaka mwisho uweze kunufaika. Okay, basi kitu cha kwanza kabisa tumia steaming ambayo inaendana na nywele zako. Yaani ukiona umetumia steaming ikakukataa, basi achana nayo mara moja. Ukiona umetumia steaming nywele yako ikakakamaa, achana nayo mara moja. Kwa sababu kuna watu ambao mnaweka steaming mara mbili kwa mwezi, maana yake kila baada ya wiki mbili. Kuna watu ambao mnaweka steaming kila weekend, si ndio? Kwa hiyo kwa mfano umeweka steaming labda weekend hii labda Jumamosi, si ndio? Nywele yako inakamaa inakuwa ngumu. Ni itakuwa ngumu wiki nzima mpaka utakapokuja tena kuja kuiosha uweke steaming nyingine. Kwa hiyo hiyo steaming kama imekataa, achana nayo mara moja. Tumia steaming ambayo inaendana na nywele zako. Unapokuwa unaing'ang'ania basi nywele zako zitakuwa ni ngumu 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 kila siku. Unaona eh? Na steaming ndio maana nikasema kwamba tumia steaming at least wiki 3 mfululizo ili ujue kama inakubali au inakukataa. Ukiona steaming inakukataa, inakuletea miwasho, nywele inakakamaa, achana nayo mara moja. Kwa sababu itakufanya nywele yako ikakamae kila muda na utazidi kuichukia kila saa. Unaona eh? Kwa hiyo jaribisha. Sio kila mtu steaming labda parachichi na sasa itamkubali, hapana. Mwingine itamkataa, mwingine itamkubali. Inavyokukataa, hakikisha unabadilisha steaming, unatumia steaming nyingine. Unajaribisha mpaka pale utakapokuja kupata steaming ambayo ni nzuri kwako. Using'ang'anie steaming kwa sababu tu fulani imemkubali, hapana. Yeye ana nywele zake na wewe una nywele zako. Kwa hiyo tumia steaming ambayo itakukubali. Na kwa mfano ukishajua steaming fulani inakukubali, ukaanza kuitumia vizuri, nywele zako zitakuwa laini muda wote. Muda wote zitakuwa laini na utazipenda. Yaani zitakuwa laini sana. Na kuna watu wengine ambao steaming imekukataa, inakamaza nywele. Kwa mfano mimi hapa nikitumia tangawizi, nywele yangu ni inakakamaa sana. Kwa hiyo unakuta labda hata kama nikipaka nini na nini na nini bado nywele yangu imekakamaa sana. Kwa hiyo watu wengine inawakubali, lakini mimi siwezi kutumia tangawizi tena kwa sababu inakamaza nywele zangu. Na ikakamaza nywele zangu zinakuwa ngumu kweli, yani ngumu kweli, ngumu haswa. Najikuta yani naboreka sana, ndio maana nikaacha kutumia na siwezi tena kutumia maisha yangu yote tangawizi. Kwa hiyo ndio hivyo, usitumie vitu ambavyo steam ambayo imekukataa. Okay, kitu cha pili, punguza matumizi ya bidhaa hatarishi. Haya, mnalalamika nywele zangu mimi jamani, sipozinyoosha yaani sizipendi, lakini unatumia bidhaa hatarishi, unatumia vitu ambavyo vina makemikali mabaya, vitu ambavyo vina masalfa, vina maparaben, vina maalcohol, vina mamineral oil. Hujijui kama unatumia hivyo vitu. Labda unaenda kuosha nywele saluni, shampoo zao labda unakuta zina salfa za kutosha, si ndio? Nywele zinakakamaa muda wote, kakamaa haswa haswa. Kwa hiyo kama unataka nywele zako ziwe laini muda wote, acha kutumia hayo mabidhaa. Acha kutumia bidhaa ambazo zina sulfur, zina paraben, zina mineral oil, zina alcohol. Tumia hata kama bidhaa ni zina gharama, basi nunua tu shampoo yako, leave-in condition yako, uweke ndani.
Nunua leave-in conditioner. Kuna makampuni mazuri. Nunua either ba Auntie Jackie, Cantu, Cream of Nature, Shea Moisture. Hawa ni makampuni ambayo yana shampoo leave-in conditioner nzuri ambazo hazina madhara hayo makubwa ambayo tunaenda kuyapata kwenye nywele zetu. Japo ni gharama, ni kuanzia 20,000 na kuendelea, lakini ukinunua shampoo utakaa nayo muda mrefu kwa sababu zina mapovu mengi. Unatumia tu kidogo, unaosha. Kuosha tena labda baada ya wiki nyingine, iwe hivyo taratibu. Unapata matokeo makubwa kwa muda mchache. Kwa hiyo matumizi ya bidhaa ni changamoto kubwa ambayo inafanya nywele zako zikakamae muda wote. Unaona? Zile sulfur zinakakamaza nywele muda wote, hata kama uweke nini, nywele zako zitakamaa kwa urahisi sana. Sawa? Kwa hiyo muwe makini sana na bidhaa ambazo mnatumia ili ukakamavu wa nywele zenu uweze kuisha na muweze kuzipenda ili muweze kuzihudumia nyumbani kwa urahisi. Ukiwa na bidhaa rafiki, utahudumia nywele nyumbani na zitakaa vizuri. Muwe na detangle spray. Detangle spray inafanya nywele zako ziwe laini muda wote. Unaona, zisijifunge. Kudetangle maana yake ni kujifunga funga. Kwa hiyo inafanya nywele yako isijifunge muda wote, iwe laini, hata kuishika hivi ni laini, inakuvutia vizuri. Leave in condition inafanya nywele yako pia isijifunge, iwe na unyevu muda wote. Hizo ndio bidhaa za kuweza kuwa nazo. Cha msingi tu msome maelezo, sio zina alcohol, sio zina sulfur. Hapo utakuwa umewini maisha. Pia ukitaka nywele zako ziwe laini muda wote, muda wote, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kabla na baada ya kuosha. Kabla ya kuosha, hakikisha unafanya pre-poo. Pre-poo ni huduma ya kufanya kabla ya kuosha nywele zako. Unachukua mafuta, labda tuseme hili ndio kopo la mafuta, si ndio? Ndio ila hapa. Kwa hiyo unachukua maji, unachemsha pembeni, yanakuwa ya uvuguvugu. Kisha kuwa ya uvuguvugu, unachukua kopo yako ya mafuta ya nazi au mafuta yetu ya hair growth oil, unadumbukiza juu ya maji ya uvuguvugu yale, ili haya mafuta ya ndani pia yaweze kupata uvuguvugu. Yakishapata uvuguvugu, unachukua mafuta yako unapaka kwenye nywele zako. Ushapaka kwenye nywele zako, unavaa kofia kwa muda wa dakika 20. Baada ya hapo sasa, unatakiwa ufanye kudetangle nywele zako. Baada ya dakika 20 unachukua leave in condition. Kama hauna leave in condition, unachukua detangle spray. Kwanza unachukua maji, unajipulizia fufufu maji kichwani, labda haya ndio maji, unajipulizia maji. Baada ya hapo unachukua detangle spray unajipulizia. Kama hauna leave in condition, unachukua detangle spray. Kama hauna detangle spray, unachukua leave in condition unajipaka. Baada ya kujipaka, unaanza sasa kuchambua nywele zako kwa vidole. Unaona? Kwa sababu zitakuwa tayari laini, unaanza kuzichambua, unazivutavuta hivi kila sehemu, kona zote za nywele zako. Unapulizia maji kidogo, unazivutavuta ili ziweze kuwa laini. Ukihakikisha kwamba pote pamelainika, hamna sehemu ambayo imejifunga au imejiditango jijitango. Baada ya hapo unaanza unaosha shampoo yako safi ambayo haina makemikali mabaya. Kwa sababu tena ukimaliza hapo ukaenda kuosha makemikali mabaya, utakuwa umerudi tena zoezi nyuma vile vile. Kwa hiyo unaosha na shampoo yako nzuri, labda ya Auntie Jackie au Black Soap na shampoo kama hizo. Baada ya hapo unaosha vizuri, unamwaga maji vizuri. Baada ya kumaliza kuosha tena, unakuja tena unapaka leave-in condition au detangle spray, unajidetangle tena, unachambua nywele zako vizuri kila sehemu. Ukifanya hivyo nywele zako zitakuwa laini muda wote na hautojutia sana nywele zako, wala hautatamani kuweka dawa, wala hautatamani kunyoosha. Maana ukimaliza hapo tu kujidetangle, utafunga mabutu, utapaka mafuta, utapaka naniliu shea butter, utafunga mabutu yako vizuri na utazifurahia. Okay, na kitu cha mwisho kabisa ni kutumia lock method. Lock method, L O C. L liquid, O oil, C cream au butter. Kila siku inaenda kwa Mungu. Lock method, tunaanza na L. L ni liquid. Liquid ni maji. Kwa asubuhi ukiamka unajipulizia maji fuu kichwani kwako. Baada ya kujipulizia maji kwenye L tena kuna leave in condition. Baada ya kujipulizia maji unapaka leave in condition kwenye nywele zako. Baada ya kupaka leave in condition au detangle spray. Ushamaliza kujipulizia detangle spray au leave in condition, unakuja unapaka sasa mafuta ya hair growth oil au mafuta ya nazi kwenye ngozi yako ya kichwa vizuri. Unapaka mafuta yako ya nazi kwenye ngozi yako ya kichwa. Baada ya kumaliza kupaka mafuta ya nazi kwenye ngozi yako ya kichwa, unachukua mafuta ya mnyonyo au castor oil. Mafuta ya castor oil mazito haya meusi, black castor oil pure, unapaka kwenye nywele zako. Ukishapaka castor oil kwenye nywele zako, hatua inayofuata unachukua shea butter, African shea butter, unapaka kwenye nywele zako. Nywele tu vizuri, shea butter yako unaipaka kwenye nywele zako vizuri.
Kabisa. Baada ya hapo unamalizia tena kwa kujipulizia maji kidogo, unajipulizia maji, unakuwa umemaliza. Fanya hivyo asubuhi na jioni kila siku, hautapata shida ya nywele kuwa ngumu. Nywele natural itakuwa ni laini muda wote, utaipenda, utatamani hata kuishika kila muda, maana haikukeri, inakuwa laini nzuri. Sawa eh? Okay, kwa hiyo mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na imani utakuwa umeipenda, umefurahia. Kama una changamoto ya nywele kuwa ngumu, zinakukera, inabidi unyooshe ili ziwe laini, basi zingatia hayo mambo manne ambayo nimeyasema. Hautojuta, utapenda nywele zako zitakuwa ni laini muda wote, na usipende tena kutumia vifaa vya moto. Na kufanya hiyo kitu haitakusukuma hata kutumia madraya, kwa sababu nywele zitakuwa laini. Zikishakuwa laini, ukizifunga tu mabutu ya uzi, ukifungua zinakuwa laini zaidi na zimenyooka na zimekauka tayari. Kwa hiyo utazihudumia nywele zako kiasili zaidi na matokeo mazuri utayapata. Kwa hiyo mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na imani umeipenda na imani utaifurahia. Na kama utakuwa umefurahia, basi usisahau ku like, usisahau ku share, usisahau ku subscribe. Bye, mpaka siku nyingine.